Wajasiriamali wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza wamepatiwa mitungi ya gesi 400 ya kupikia kwa lengo la kuwainua kiuchumi, huku wakishauriwa kuachana na uchafuzi wa mazingira kwa kukata miti hovyo na matumizi ya kupikia mkaa. Mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala, aliyekuwa mgeni rasmi katika ugawaji wa mitungi hiyo, amesema kundi la wajasiriamali la kina mama ni kundi sahihi kwa kuwekeza ili kuweza kumkomboa katika kujiinua kiuchumi na familia kwa ujumla.
Na mmeona namna pekee ya kuendelea kumuunga mkono rais wetu ni kuhakikisha tunatoa nishati mbadala ambayo itaenda kuwasaidia mama zetu. Mama zetu, hii ni fursa. Watanzania wengi wanatamani kupata hivi vitendea kazi, lakini sio wote wanaobahatika. Hizi kejeli, kukatishana tamaa kunakoendelea ni vitu vya kawaida sana. Muhimu tumepata sehemu ya kuanzia, na sio wote wanaopata hivi vifaa. Lakini Mheshimiwa Mbunge, leo mimi nasimama hapa ni mara ya pili. Mwezi mmoja uliopita tulikusanyika hapa kugawa vitendea kazi kwa wajasiriamali wa mama zetu ambao ni kundi sahihi. Narudia tena, hili ni kundi sahihi kabisa kuwekeza kwao. Tukiwawezesha hawa, sisi wanababa unafuu tunaupata kwa sehemu kubwa sana. Leo tunarudia kwa mara ya pili, tunawagawia mama zetu vitendea kazi hivi ambavyo vitaenda kuwasaidia katika utendaji wa kazi zao.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo hilo la Ilemela Dr. Angeline Mabula ameendelea kutoa mitungi hiyo kwa kundi la wanawake wajasiriamali, ambapo mwezi Juni mwaka huu 2023 alitoa mitungi 500 na leo hii ametoa mitungi 400 kwa kundi hili la kina mama kwa kuwapatia nishati mbadala ili na wao wapate muda wa kupangilia mambo muhimu na kukua kiuchumi.
Kwa hiyo ajenda ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwanza mama unampunguzia muda wa kuhangaika katika kutafuta riziki yake, lakini katika kulisha familia pia. Lakini unampa fursa ya kufanya maandalizi yake ya chakula katika mazingira yaliyo safi na yaliyo bora, lakini kwa gharama nafuu. Lakini pia unamfanya awe na ratiba yake nzuri ya kuweza kutimiza majukumu anayokuwa ameyapanga kwa siku. Kwa sababu hapo ukiweka sufuria lako la chai, mtu wa TFS alikuwa anasema mnawaandalia kina baba chai haraka haraka, lakini ipo siku na kina baba lazima naye amke akuandalie. Si jiko anaweza kuwasha, uongo kweli? Tunakwenda kwa zamu wakati mwingine. Siku hiyo sijisikii, nimesharahisisha uhangaiki na mkaa, unaenda unawasha gesi, mambo yanakwenda. Inatufanya pia tuwe na ratiba nzuri za shughuli. Kwa hiyo haya yote ni maono ya Mheshimiwa Rais, na ndio raha ya kuwa na kiongozi mwanamke mwenye maono ambaye anaangalia mbele nini kipo. Na wote ni mashahidi. Mpangilio wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake, sehemu kubwa anamgusa Tanzania wa chini. Kama huwezi kupangilia vizuri ratiba yako, haya yote huwezi kufanikiwa. Na unapoambiwa jiko lako ni fursa yako, wewe ndio mwandaaji wa chakula, wewe ndio unaangalia afya zetu, wewe ndio unahakikisha kwamba chakula kile ni chakula ambacho kimepikwa katika hali ya usafi, ni chakula ambacho hakina makandokando ya kuweza kuharibu afya za watu. Kuna magonjwa yasiyoambukiza yapo, lakini kuna masuala ya mapishi tu yenyewe. Tunaandaaje chakula chetu? Tunatumia mafuta gani? Je, tunakula vya kiasili? Je, tunakula vya mchemsho? Je, tumeingia vya kwetu vya wazungu huko, kila leo mafuta kila, mpaka mtu akipika mchuzi anaona ile dikodiko pale ndio anaona amepika, kumbe anajiua, anajimaliza mwenyewe. Lakini gharama ni kiasi gani unayoitumia? Kwa hiyo tutumie fursa hii katika kupangilia mambo yetu vizuri, tuweze kuondokana nayo, na tutakuwa tumemuunga mkono vizuri Mheshimiwa Rais katika swala zima la kuleta nishati safi, lakini kumpunguzia mwanamke majukumu, kwa maana kupanga saa zake vizuri na akafanya mambo yake kwa wakati. Mama Samia, oi! Ajenda ya Mheshimiwa Rais ameweka kufikia 2032, kwa mwaka 2032 Watanzania wote hususan kina mama wanaohangaika na lishe za familia zao kuondokana na nishati ambazo zinadhuru.
Miongoni mwa kina mama wajasiriamali waliopatiwa nishati hiyo wamemshukuru mbunge wa jimbo hilo kwa kuendelea kujitolea na kwa kuwainua wanawake wenye uhitaji.
Kwa jina naitwa Efrazia Paulo, naishi mtaa wa Nkoroto na kata ya Igogo.
Hii gesi itanisaidia mambo mengi. Kwanza itanisaidia kutumia mkaa, itapunguza bajeti ambayo nilikuwa natumia kwa mwezi au kwa wiki. Kwa hiyo itakuwa nimepunguza kwa mfano nilikuwa natumia mkaa na kuni, lakini sasa mkaa, bajeti ya mkaa nitapunguza. Kwa hiyo hii ndio nitakuwa natumia. Neno langu la kumwambia mbunge, kwanza cha kwanza namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia mengi na mengi ambayo siwezi nikayasema yote. Na cha pili, mimi namwamini kura yangu iko pale pale.
Hii gesi kutoka kwa mbunge wetu Angelina Silvesta imenisaidia, itatusaidia kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama kupikia na mengineyo, na tunamshukuru endapo hii nafasi hii ya kutupa gesi, tunasema ni asante mbunge wetu, ashushiwe neema na baraka zote endapo hata tutakapomhitaji kwa awamu nyingine.
Haya, yaani watoke nje ya geti. Waliopata gesi watoke nje ya geti, kwa sababu mambo yanaweza yakaingiliana, ukajikuta gesi yako unairudisha. Kwa hiyo kabla hujairudisha gesi, wewe mbona ulinusuru tutoke nje ya geti.
Huu mtungi huu utaenda kuinua maisha yangu, utanisaidia maisha yangu, maana nilikuwa napoteza muda kuwasha jiko la mkaa, ila kwa sasa hivi utanisaidia kuharakisha shida zangu zote katika kutumia huu mtungi. Mbunge wetu Angelina Mabula kutupa huu mtungi uinue katika kipato chetu cha chini, ili na sisi tuimarike wanawake.
Kibanda cha kuchoma chipsi. Yaani namshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wa Ilemela kwa kuniwezesha kupata mtungi huu, utanisaidia katika kuchoma chipsi. Changamoto yani kupata mkaa imeshakuwa ni changamoto kali ambayo inapelekea kipindi kingine usifanye kazi kwa wakati.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.